Mheshimiwa katibu wetu wa UWT wa wilaya ya Kyela, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, wote ambao tuko hapa ndani na hesabu kama ni waheshimiwa, itifaki imezingatiwa. Katika kujitafakari mimi mwenyewe nikaona ni vema wanawake wa mkoa wa Mbeya, nikianzia na wilaya ya Kyela, nimeonelea kwamba niwakatie bima za afya kwa namna ambavyo kila kaya moja, kama hivi mama mmoja umekata bima ya afya na mume wako ni ndani yake atatibiwa bure na watoto wako wanne. Kwa hiyo hilo nimeona kwamba mtaalamu aje hapa atawaelekeza, lakini pia kila mama hapa atamwambia mume wake ni nani, watoto wake wanaitwa nani, kwa sababu kunakuwa na vile vikadi ambavyo ni vitambulisho kwa ajili ya kwenda kutibiwa pindi atakavyokuwa ameumwa. Wanawake hoye!
Hii bima ambayo inatolewa ya SHF ni bima ambayo inatolewa kwa familia moja ambayo hiyo familia inajumuisha watu wasiozidi 6. Ina maana kwa jinsi walivyo categorize kwamba hii bima itamhusisha baba na mama kama wakuu wa kaya na watoto 4.
Naitwa Elizabeth A. Mwampanda. Tunapenda kumshukuru mheshimiwa aliyekuja kututembelea hapa. Tumempokea vizuri, tunampenda na tunashukuru kwa zawadi aliyotuletea, zawadi sana ya bima. Tunashukuru hiyo bima tumeipokea kwamba tunaipenda. Pia tutapenda kuiendeleza kwa sababu ni msaada kwetu, kwamba inatusaidia sisi pamoja na familia yetu.
Mimi kama diwani viti maalum, kiukweli nimeipokea hii bima kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kwanza tunapata shida kutibiwa, lakini pia amenisaidia katika familia yangu kwa jinsi ambavyo Mungu amembariki kutuletea hiyo bima. Lakini pia kama mwanakyela tumempokea Suma Fyandomo kwa mikono yote miwili na tumeipokea hii bima, tutaiboresha, tunamwahidi kuiboresha na tutaitumia vizuri ipasavyo, kwa sababu bila afya hakuna anayeweza kufanya chochote. Ili wanawake tuwe imara ni lazima tuwe na afya, na ninawasihi wanawake wenzangu kwa kupitia hamasa hii ya Mheshimiwa Suma Fyandomo tuchangamkie hii bima ili tusaidie kwa ajili ya familia zetu.
Kitu cha kwanza katika maisha ni afya. Vitu vingine huwa vinafuata. Kitu cha kwanza ni uzima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakina mama huwa wanakosa kama bima ya afya. Wakati mwingine unaweza ukaumwa hata saa 8 za usiku, huna hata 100. Lakini kwa hili na imani wakina mama wa Kyela tunanufaika kupitia bima ya afya iliyoletwa na Suma Fyandomo. Mungu ambariki mbunge wetu wa viti maalum.
Namshukuru sana Mheshimiwa Suma Fyandomo kwa kazi aliyoifanya nzuri. Ametokea si wanawake kwa kutuletea bima ya afya ambayo tukutegemea. Mungu amjalie afya njema, yani palipochukua azidi kumzidishia, aendelee kuwa na moyo huu. Ni wachache sana wenye mzuri huu. Amina.